Mshiriki aliyevalia huu ni fifth runner up, maanake ni mshindi wa sita. Amevalia namba 11, anaitwa Florence Samuel.
Wapi makofi yake?
Florence yeye ndiye mshindi namba 6 Miss IFM 2022, ladies and gentlemen.
Mshiriki anayeshika nafasi ya tano, fourth runner up, anaitwa Irene Kamugisha, amevaa namba 10.
Ladies and gentlemen, and mshindi wa tano leo hii ni Irene Kamugisha. Makofi kwake tafadhali. Miss IFM fourth runner 2022. Hongera sana.
Mshiriki aliyevaa namba 6, Joan John, anashika namba 4.
Ladies and gentlemen, and third runner for Miss IFM 2022 is Joan John.
We have our three top finalists.
Say hello to your three finalists, ladies and gentlemen. Piga kelele kwa top 3 yake wewe.
Mabibi na mabwana, makofi tafadhali kwa
Sijui tushoot namba 1 kabisa. Tupige namba 1.
Mbona mshindi mshindi?
Tumtaje kwanza.
Mshiriki aliyeshika namba 3 anaitwa Irene John.
Ladies and gentlemen,
Anashinda Mayele.
Irene John, yeye ndio second runner Miss IFM 2022. Washiriki waliobaki na msonge mbele na mshikane mikono. Say hello to your top two finalists, Miss IFM 2022, ladies and gentlemen. And who will be the next Miss IFM 2022?
Karatasi inaonekana kama imefutwa hivi. Naona vizuri kabisa. Mimi nilikuwa naomba niombe kitu kimoja. Ukiachana na mshindi kuwa mentored na Odemba, I know you're one of the international model ambao tuko nao. I grew up nikikuona. Natamani umsainishe mkataba na make sure anapata agency. Kwa sababu naamini malkia wa IFM kwa mwaka huu, it's not only gonna be Miss Tanzania, she's gonna be one of the toppest model in the world. Na katika maisha yangu yote ya miaka 7 ya kujaji Miss IFM, sijawahi kutoa mshindi Mbulula. Miss IFM 2022 amevaa namba 1, anaitwa Zena Mayeye.
Say hello to Miss IFM 2022, ladies and gentlemen. Miss IFM 2022, yeye amepewa nafasi ya kulindwa na bodyguard kutoka K4A Security kwa mwezi mzima. Piga kelele kwa Miss IFM yake wewe. Anatembea kwa mara ya kwanza kama Miss IFM 22, ladies and gentlemen. Miss IFM 2022, her first walk as a new Miss IFM tonight, ladies and gentlemen.
Ni yeye kama lebo yake inavyosema namba moja, basi na ya kwanza.
Miss IFM atalindwa na bodyguard kutoka K4A Security kwa mwezi mzima popote anapoenda. Agnes Satura anavalisha taji, anavalisha crown.